Naam, bila shaka basi madi wakati mpendwa msikilizaji tupate kujua mambo vipi kuhusiana basi na zile pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM na kwa kiduchu tu niruhusu twende kwa kiduchu sana pale. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, lakini niruhusu nigusie machache tu pale. Naam, nikifika katika eneo la Sotik kule Bomet. Sotik kule Bomet kuna kisa kimoja kilitokea pale ambapo basi jamaa mmoja wa hapa anazidi kukadiria hasara baada ya mwanasiasa aliyebwagwa katika uchaguzi kumtaka astarajie amlipe deni hivi karibuni. Inasemekana kwamba jamaa huyo alimkopesha mwanasiasa huyo pesa kupiga jeki kampeni zake, akiahidi kuwa angemlipa mara mbili akinyakua kiti. Hata hivyo mambo yalienda mrama, kwani jamaa huyo aliona vumbi debeni. Naam. Sijui kuna warrant, ukikopesha mwanasiasa atakurudisha bana. Alikopesha mwanasiasa hela zake, lakini sasa hivi mwanasiasa huyo alishindwa. Sasa akishashindwa, ukishakopesha mwanasiasa na ashindwe, what will you do? Utamwendea umwambie akulipe pesa zako ama utafanya? Maana huyu jamaa sasa mambo yake, mama alia hasara baada ya kukopesha mwanasiasa sasa hivi. Hey, haya ni hatari. Na kweli hana. Sasa utafanya? Ukimpiga hautapata pesa yako. So ulie utapata. So what next? Na mwanasiasa amemwambia tafadhali, nikuwe tu true na wewe, nikwambie ukweli ni kwamba usitarajie pesa zako hivi karibuni, tulia kwanza. Wacha tufanye maukulima na biashara. Haya, nimeachia pale. Naam, nikavuka mpaka eneo la Meka kule Embu. Meka kule Embu kuna jamaa mmoja wa hapa alimkemea mdosi wake kwa kuingilia uhusiano wake na binti yake. Naam, uhusiano wake wa kimapenzi, of course wanapendana. Inasemekana kwamba bosi huyo alimchochea binti yake asitishe uhusiano na jamaa huyo. Hata hivyo, jamaa alisimama kidete na kumkemea mdosi wake vikali. Akamwambia hivi, kama unapanga kutatiza uhusiano wangu na huyu mwanadada, hatuwezi, tuheshimiane. Jamaa alimweleza mdosi wake, na mdosi alizusha na kutaka kumpiga jamaa kalamu kwa kumkaidi, lakini binti yake alimzushia akisema ukimfuta hata yeye ataondoka. Naam, ukijipata kwa hali kama hii utafanyaje? Umeajiri kijana kazi, kijana amekuja amempenda binti yako na wewe hupendi huo uhusiano. Umekataza binti yako kwamba sitaki uhusiano kati yako na huyu kijana, huyu shamba boy wangu. Binti hasikii. Kwa hivyo akafika mahali aliposikia jamaa akasema, hai, mwanaume ni bidii. Mwanaume, yani umeajiriwa, hauna kitu vizuri tuseme. Yule mdosi ana hela, lakini unaenda unamface kwa sababu unampenda binti yako. Anamwambia, hey, nikwambie hivyo mdosi, ndio wewe ni mdosi wangu na kuheshimu, lakini mambo yako ya kukataza uhusiano kati yangu na binti yako, hiyo kanyaga mbali. Yani hata huna say kwa mtoto wako. Really? Okay. Wazazi, ai, wanapitia maneno. Kwa hivyo akamwambia kama ni mambo kuhusiana na binti ya, na mpenzi wangu, achana nayo. Mzee akaangalia akasema, we nitakufuta kazi, unaniongeleshaje? Mimi ni mwajiri wako. Mzee akamwambia, daddy, ukimfuta kazi mimi pia naenda na yeye. Kama ni wewe utadu? Huyu ni binti yako, lakini ndio huyu amesema ukifanya hivyo hata mimi na kanyaga kubwa kubwa tunaenda na yeye. Kama mzazi utafanya? Ama kweli wasema kulea ndio kazi. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi, semezana nami pale. Wasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.